Nachotaka nikwambie 100% ujenzi wa ghorofa kama lile, yani msanii akijenga ajue kabisa anafilisika.
Acha bwana.
Yeah, anafilisika.
Imegharimu kiasi gani? Na umeweza vipi kutengeneza hiyo?
Yani ile mpaka itaisha ile inaweza ikatafuna karibia 3 point kitu kwa vitu ambavyo naweka mle ndani, kwa sababu choo peke yake cha ambacho master ambacho naenda
Milioni 3.
Kukaa wewe chumba chako wewe na mke wako.
kukaa mimi chumbani kwangu, choo peke yake ni milioni 35. Choo kile cha kukalia milioni 35 kinauzwa pale hapo.
Acha.
Tena nikutajie hapo Victoria pale kuna jengo ambalo limeandikwa ABC, nenda pale ukakutane na choo cha kutulia kinauzwa milioni 28.
Mm.
Unafanya hivi, unajigaragaza, ukiconnect na vitu vyake inakupeleka kwenye 35.
Bwana, hela ya kiwanja hiyo.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikiweka kitu naweka, mimi sifanyi mambo ya mkutano, ni bora niwe najisaidia nje mpaka nipate kile choo ninachokitaka mimi kikae. Na ile nyumba ina vyumba 12 na vyote ni master.
Oh. Ni master.
Hauwezi kuwa unajenga hivi. Kwa nini mtu anajenga hivi? Mimi na nyumba yangu ina vyumba vitatu, kimoja master, vingine sio.
Ingine ndio.
Hivi kwa nini vile vingine vya watoto sio master? Yaani unataka watoto wako wakitaka kujisaidia wapite sebuleni waende.
Watoke nje.
Eh.
Kivipi? Kwani master ni nini? Ni choo.
Yeah.
Yaani kuweka tu choo, umeona watoto wako bora uwatese. Kwa nimeshindilia master vyote.
Vyote 12.
Yeah, itakuwa na sehemu ya movie, itakuwa na sehemu ya ATM, ina kila kitu.
ATM?
Hiyo ATM hapo ndo ulituchanganya watu.
Eneo langu lile benki hazijaweka ATM. Kwa nikiweka pale kwangu itakuwa benki zitakuwa zina operate kuwasaidia hawa watu wengine hapo pia.
Ah. Inakuwa kwa nje.
Inakuwa kwa nje. Lakini pia naweza nikaiweka ndani. Ukiandika barua ya kuomba benki wakuwekee ATM nyumbani kwako, wanachokifanya wanaangalia mzigo ulionao benki. Wanaangalia, kwa mfano mtu kama mzee Bakhresa.
Mm.
Sasa wanataka ATM ni watoto wangu, ukitaka kunaliliwa wewe unatoa hela tu, sio waende tena huko. Benki wanataka kufanya hiyo biashara, wanaitaka hiyo hela yako.
Yeah, sure.
Kwa wanapiga hesabu, wanaweka, na unaweza ukatumia gharama zako wewe mwenyewe pia. Bwana, taigharamikia mimi kwa sababu umeme utakuwa unakula kwako, vitu vyote vitakuwa vinakula kwako. Security wa benki wanaweza kukuwekea wao wenyewe, wakuwekea security kwa ajili ya kulinda hela, kwa sababu kama inatumika na watu wengine.
Na okay.
Sijui kama unanielewa. Lakini kama inatumika kwa hela zako mwenyewe, ina maana ile ATM wanachukua hela zako wanakuwekea mle,
Okay.
ni za kwako. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Maana unakuwa unatoa wewe tu na familia yako.
Ni hela zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa unatoa wewe mwenyewe. Ni vitu ambavyo vya kisasa zaidi.
Mm.
Kwa nyumba yangu nimeiwekea kila kitu. Nimeweka lift kwa sababu najua umri unaenda, kuna muda itakuwa siwezi kupanda ngazi za ghorofa 4 kwenda mpaka juu. Nitahitaji kupanda lift. Mtu mwingine, lift ya nini? Aba nyumba yako. Unajua lift ni gharama sana. Unamuuliza swali, wewe ushai kujenga?
Hapana.
Hapana. Ushai kuweka lift? Umejuaje kuhusu gharama? Wewe tulia.
Wewe tazama tu.
Ndio maana yaani unajua ukiwa hauna hela, punguza kushauri watu, kwa sababu unakuwa umechanganyikiwa.
Mm.
Ushaonaga unashauri watu sana, watu wanaangalia, okay, huyu anashauri kuhusu utajiri.
Mm.
Yeye ni tajiri, sio tajiri. Yeye mkaa kimya bwana, changanya.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
So mwisho wa siku mimi namshukuru sana Diamondplatnumz. Namshukuru sana kwa namna ambavyo amenisupport na anaendelea kunisupport. Diamond ameweka hela kunisupport pale hela, lakini amenipa nguvu ya kuweza kwenda kwenye makampuni.
Kwenye ujenzi.
Yeye ameweka hela nyingi na ameniambia na kesho kutwa hapa anapokea ka hela kake kamoja kampuni moja ya vinywaji.
Mm. Mm.
Kaniambia nitaokota tena karibia dola 30,000, dola 30,000 karibia milioni 70 na kitu.
Yeah, no, no.
Japokuwa milioni 70 na kitu kwenye gorofa lile ukiiweka unaweza usiione.
Usione. Ikaishia kwenye lifti.
Plaster peke yake mifuko ya simenti 700. Mfuko mmoja wa simenti ni 16,500 kwa 17,000. Piga 17,000 mara 700.
No.
Jasho litakutoka. Hiyo ni plaster. Trip za mchana itakuumiza.
Ah, vuruga.
Hata yaani wewe kwa kifupi naona kwamba wasanii wasijaribu. Na ndio maana nimeona nyumba ya Billnass ni nzuri.
Wasijaribu.
Mm.
Ni nyumba nzuri, lakini ya kwangu ni nzuri zaidi. Nimeona nyumba ya Harmonize ni nzuri, lakini yangu nimeona nyumba ya Rayvanny Tabata ni nzuri, lakini I'm the best.
Eh, ni nzuri zaidi.
Nimeona nyumba ambayo alikuwa anajenga Mbosso Khan lakini sasa haina lift yani. Sasa hao ndo A list.
Anayekuja kunichapa kofi ni Lukuga. Lukuga maka yule hajatengeneza nyumba, ni kama mall. Sasa huwezi kutengeneza mall ili uweze kuishi. Katengeneza nyumba ambayo mazege yake, yani gari zinatakiwa zipande juu.
Eh bwana.
Sasa huwezi huyo ndo atakuja kuniumiza. Lakini nyumba ya Khaligraph ni nzuri, lakini yangu ni nzuri zaidi
Ni nzuri zaidi.
Zaidi.
kwa sababu nyumba ya Khaligraph ina ngazi nyingi, kama vile anafanya kazi kanisa, kama kanisa. Unajua kanisa na ngazi. Kanisa ina ngazi nyingi, nyumba ya Khaligraph Jones unapanda mangazi mengi. Mle nimepunguza ngazi, nimeweka lift ili kuweza
Kuweka urahisi.
kunipa urahisi wa kuweza kwenda. Kwa